Bwana, nitangulie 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 Yehova, nitangulie Bwana, nitangulie Bwana, nitangulie Bwana, nitangulie Yehova, nitangulie Bwana, nitangulie Bwana, nitangulie Bwana, nitangulie Nitangulie Bwana, nitangulie Barabara sio salama, nitangulie Bwana, nitangulie Yesu, nitangulie Bwana, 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 nitangulie barabara sio salama, nitangulie Yesu, nitangulie barabara sio salama, nitangulie Masia, nitangulie Baba.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. May God bless you. May God bless you so much. Welcome to this service. May God bless you so much this morning. I want to pray before we start our service today. I wish you happy Madaraka Day and a happy holiday. Wherever you are, may God bless you so much as you join us in the mighty name of Jesus. Father, in the name of Jesus Christ, I pray for your people divine protection upon their life. Father, Lord, as we start this ministry, Lord, today, may God open our eyes, open our mind, open everything that we have in the mighty name of Jesus. Bless your people, my God. As we doing this service, my God, may you uplift us, shift us into a new dimension in the mighty name of Jesus. I pray for divine protection upon your people. I pray divine protection in their marriages. I pray divine protection in their job. I pray divine protection in their business. In the mighty name of Jesus. Father, bless them now. Bless them now. Bless them now. In the mighty name of Jesus. As I decree and I declare power upon your life right now. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. May God bless you so much. May God bless you. May God bless you.
Yes. Thank you, Yusa. May God bless you so much. Fabian Nanjala. Thank you so much, Fabian. Sylvia, Joy, Kahar, thank you. Lydia Msupa, thank you so much for joining us. Fabian Nanjala, thank you for your likes. May God bless you so much. Bernard Haemba, thank you for joining us. Fabian Nanjala, thank you for your likes. Mary Sharon, thank you for joining. May God bless you so much. Thank you for your encouragement. Thank you so much. May God bless you so much. Chief Santi, thank you for joining us. Thank you. Mary Sharon, thank you for your likes. Lydia Msupa, thank you for your likes. May God bless you so much. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Then Fabian, thank you so much. Washington Metale, thank you so much, my brother, in the name of Jesus. And March, thank you so much. May God bless you so much. Jackie Wanga, thank you so much, Jackie. May God bless you so much. Thank you, everyone. Thank you. Yusa, hi too. Thank you so much. Fabian, hi too. Thank you, Sylvia. Thank you, hi too. Lydia Msupa, thank you, hi too. Yes, thank you so much. Thank you for your likes. Thank you so much. Thank you. May God bless you. May God bless you. Thank you, Washington Metale. Thank you for joining us. Thank you. May God bless you so much. Lydia Odongo, thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana wote ambao mmeingia kwa masaa haya. Kwa majina naitwa Donald, kutokea maeneo ya Nairobi, Embakasi South. Niko hapa kanisa, niko hapa Mukuru kwa Njenga, hapa karibu na Mwindi Mweusi Supermarket, inaitwa 48 Street. So kuja mahali pale utapata kanisa mahali pale na huduma mahali pale, na Mungu wa amani akubariki. Tangu nianze huduma hii mwezi wa 4, nimeona Mungu akitenda maajabu na miujiza kwa watu wake. Kuna watu walikuwa wanahangaika kwa ajili ya maisha yao, lakini Bwana aliwatendea. Natamani sana mpendwa, wewe ambao uko karibu nasi hapa, labda uko maeneo hapa ya Pipeline, maeneo ya Kware, maeneo ya Mukuru kwa Reuben, Njenga, unaweza karibia sana. Nimeona Apostle James. Thank you so much, Apostle, man of God. May God bless you so much for joining us. Thank you, man of God. I love you with all my heart. Thank you so much. May God bless you so much. May God uplift you in Jesus' mighty name. Amen. Huyo ni Apostle James. Thank you so much. So, nawasihi sana kwa upendo wa Yesu Kristo. Mungu yuko na anatenda maajabu na ishara kwa watu wake. Tumeona watu wengi wanapita katika hali ngumu sana, lakini Bwana Yesu Kristo anaweza. Bwana aliyekuwa ndani yangu anaye uwezo kwa ajili ya maisha yako. Kuna kitu labda kinakutesa, kinakusumbua, umehangaika katika maisha yako, labda kindoa, kifedha, hata kiafya. Njoo kwa Yesu Kristo na upokee uponyaji. Huduma yangu sio huduma rahisi, bali ni huduma inahitaji Mungu, kwa sababu watu wanapoingia pale, inafaa Mungu atende jambo kwa ajili yao ili wamtukuze Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata ya kwamba wakati Lazaro yuko mgonjwa. Dada zake wawili wakamweleza Yesu habari ya Lazaro. Yesu akafurahi kutoka ndani ya moyo wake, akasema ili utukufu wa Bwana ujitukuze kwa Lazaro. Na Yesu akaendelea na shughuli zake kwa ajili ya kuhubiri Injili na kuwaponya wagonjwa wengine. Lakini Lazaro akafa na akazikwa. Ikapita siku 4. Yesu aliporejea akawakuta watu wanaomboleza. Yule rafiki wake anayeitwa Mariamu akamfuata Yesu kwa mbio, na alipomfuata Yesu akamwambia Yesu, hakika ungekuwa karibu, watoto wangu hawangefanya, ndugu yangu Lazaro angekufa. Lakini Yesu akamwambia kwamba Lazaro hajafa, bali Lazaro amelala. Wakajiuliza wakasema ya kwamba iwapo amelala na amezikwa siku 4 na pia ananuka. Yesu akawauliza ya kwamba kaburi lake liko wapi? Wakampeleka Yesu mpaka kaburini mahali Lazaro amelazwa, na akamwambia kwamba toweni lile jiwe, ondoweni jiwe. Walipoondoa jiwe, watu hawakufahamu ni nini ambacho kitafanyika, kwa maana Yesu aliwaambia kwamba mimi ndio huo uzima na mimi ndio huo ufufuo. Kwa maana ukiwa na Yesu, Yesu anao ufufuo ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So ninaongea na mtu masaa, umekata tamaa kama wale wanadada wa Lazaro, kwa sababu hao walikuwa wanajua Lazaro amekufa. Umekata tamaa katika maisha yako, labda umehangaika, umetafuta kazi umekosa, labda unatafuta hata maisha, umetafuta hata afya, umezunguka hospitali baada ya hospitali, haujapata ufanisi. Unapimwa, unaambiwa hauna magonjwa, lakini wewe unaugua. Yesu anakuita, anataka kuponye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ambalo lilimshinda Mungu. Na Yesu Kristo akafanya miujiza michache na akasema, na nyinyi mtakapoamini mtatenda miujiza mikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipowatuma mitume kwa ajili ya neno la Bwana, maandiko yanasema ya kwamba na mitume waliekelea mikono kwa watu wa Mungu na watu wakapokea uponyaji. Kwa mtumishi wa Mungu unapoamini, utakapowekelewa mikono kama mitume kwenye Biblia, hakika magonjwa yote yataondoka katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba na Paulo akawaponya wagonjwa kwa kivuli chake. Kivuli ilipokuwa inaangukia mgonjwa anapona. Huyu ni Mungu wa namna gani? Kwa kivuli tu cha Paulo magonjwa yanapona, pepo yanaondoka. Paulo akatumia yale mavazi, aproni ambayo alikuwa amevaa, yaani mavazi ya ukuhani, wagonjwa wakapona. Akatumia vitambaa na maji, wagonjwa wakapona, kwa sababu Mungu anaishi ndani yake, kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yake. Ndio maana anafanya hizo ibada katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. So ikiwa Yesu yuko ndani ya mtumishi, kuna nafasi nyingine ya wewe kupata ukombozi kwa maisha yako. Ikiwa unamwamini Kristo anaishi ndani ya mwanadamu, Kwa sababu Mungu ambaye ni Yesu na ambaye ni Roho, Mungu anao utatu katika ubinadamu. Kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, ambapo hizi vitu vyote vinaunganika vinakuwa kitu kimoja. Wakati kina Petro wanasema ya kwamba sisi tunamjua Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na Yesu akawaambia ya kwamba mimi nilikuweko kabla ya Ibrahimu. Inamaanisha kwamba huyu Yesu ni Mungu. Najua kuna mtu nampoteza hapo. Ikiwa Yesu aliwaambia wanafunzi wake yeye alikuweko kabla ya Abrahamu, inamaanisha kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo ndiyo Roho tena, akashuka duniani kupitia kwa mwili na damu na nyama ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akashuka duniani akapitia kwa mwili na nyama na damu ya mwanadamu, ili mimi na wewe tuamini kwamba Kristo anaweza kutumia wewe, Kristo anaweza kutumia mimi, Kristo anapitia kwa mtu kumponya mwingine. Na ndiposa akawaambia wanafunzi wake, nimewatuma kwa ajili ya kuwapooza wagonjwa. Kuwapooza wagonjwa inamaanisha ya kwamba kwenda kuwaponya wagonjwa. Hakusema kwenda kuwaombea wagonjwa. Mungu amekupa mamlaka na uwezo. Ukisoma kitabu cha Luka 9:1 anasema ya kwamba na amekupa mamlaka na uwezo juu ya pepo wote wabaya na kwenda kuwapooza wagonjwa, kwenda kuwaponya wagonjwa. Mungu amekutuma kwa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. So brothers and sisters, kuna kitu kizuri ambacho Mungu anataka kufanya kwako wewe. Labda leo hii umekata tamaa kwa maisha yako. Labda leo hii kuna jambo linakusumbua. Yesu Kristo anakuita. Kunao Masadukayo na Mafarisayo ambaye wanampinga Kristo au wanampinga injili ya Kristo, na kunao ambao walikuwa wanauliza ya kwamba je, Yesu ni halali kutenda mambo haya kwa siku ya Sabato? Je, ni halali kutangaza habari ya njema, habari ya Yesu Kristo kila wakati? Nimeona kwa comment section hapo kuna huyu anaitwa Ometa Trace anasema Injili Jumatatu. Amen. Kuna Masadukayo na Mafarisayo hadi mpaka sasa kunao hao Mafarisayo na Masadukayo ambayo wanampinga Kristo, wanapinga injili ya Kristo, na wakamuuliza Kristo, je, ni halali kufanya haya maajabu na miujiza wakati wa Sabato? Yesu akawauliza ya kwamba ikiwa ni siku ya Sabato, unaenda kwenye Sabato na umempata ng'ombe wa ndugu yako Umeanguka kwenye shimo, utaelekea kwa Sabato ama utamwokoa ng'ombe? Mwanafunzi mmoja akasema ya kwamba tutamsaidia ng'ombe. Je, ni halali kutangaza injili ya Kristo kila wakati? Mpe Mungu nafasi yake. Ukiwa na shida, ukiwa na raha, ukiwa na pesa, usipokuwa na pesa, mpe Yesu Kristo nafasi na utaona mkono wa Mungu. Mungu anastahili kuabudiwa wakati wa kilio, wakati wa furaha, wakati wa huzuni, wakati wa fedha, wakati wa kutokuwa na fedha. Ni haki ya Mungu kuabudiwa kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa una kilio, ikiwa una furaha, ikiwa una huzuni, Yesu Kristo ukamupe haki yake kwa ajili yeye anastahili kuabudiwa siku zote. Akasema ya kwamba mshukuruni Bwana kwa kila jambo. So inamaanisha kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kinafanyika katika maisha yetu. Ikiwa kuna huzuni, ikiwa kuna furaha, usimwabudu Mungu kwa sababu wakati wa furaha. Mwabudu Mungu wakati wote na utaona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anakutamani leo na Mungu anakuita na anakutaka. Akasema, enyi mliolemewa na mizigo, leteni kwangu nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Enyi mliolemewa na mizigo mizito, leteni kwangu nami nitawapumzisha. Hakusema ya kwamba atakuja kukuchukulia mizigo. Alisema leteni kwangu nami nitawapumzisha, kwa maana mizigo yangu ni mepesi. Ikiwa mizigo ya Yesu ni mepesi, si ubebane na ya Yesu, uachane na ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. So ndugu zangu na dada zangu, jambo kuu tumwabudu Mungu. Jambo kuu ni nyakati ya kumtafuta Mungu.
Leo nafanya nini? Unakota mboga.
Jambo kuu ni kumwabudu Mungu kutoka ndani ya mioyo yetu. Jambo kuu ni kumtafuta Mungu kila mara. Wakati umefanikiwa, tafuta Mungu. Wakati uko chini, tafuta Mungu. Wakati una matatizo, tafuta Mungu. Wakati una furaha, tafuta Mungu. Wakati una furaha nzuri sana, una pesa, umefanikiwa, hauna magonjwa, hauna nini, tafuta Mungu na Mungu atakuinua na atakupa chochote. Akamuuliza Samsoni, nitakupa nini? Unatamani nikupe nini? Samsoni akamwambia Bwana, ninaomba unipe hekima na maarifa. Na Bwana akamwambia Samsoni, kwa maana umeiomba kitu njema, nami nitakupa chochote kile ambacho wewe haujakiomba.
Je, jambo la kwanza wewe unaomba kazi, unaomba ndoa, unaomba nini? Kuna kitu muhimu sana kushinda pesa. Kuna kitu muhimu sana kushinda mavazi uliyovalia. Unapokuwa na roho ya Mungu ndani yako, atakuwa anakuelekeza kwa kila jambo ambalo unafanya katika jina la Yesu Kristo. Nimeona hapa kwa comment kuna huyu anasema, Brian, jambo kuu tuombee Ruto abadilike, sio kuumiza Wakenya. Thank you sana. Thank you so much, Brian. May God bless you so much. Thank you so much, Brian. Tutafanya hivyo in Jesus' mighty name. Thank you so much, Brian. So tusikate tamaa kwa kumtafuta Mungu. Wapo na madhabahu mazuri, nenda kila mara kwenye hiyo madhabahu kwa mwabudu Mungu, kwa sababu wakati huu ni madhabahu yanapigana na madhabahu, altar versus altar fighting. Ikiwa madhabahu yako haina nguvu, utashindwa tu, lakini ikiwa madhabahu yako yana nguvu, wewe ni mshindi. Kuna watu wanaenda kwa waganga na wachawi kwa ajili yako, lakini ukiwa na madhabahu ya nguvu, hata aende kwa mganga ama kwa mchawi, madhabahu yako yatakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu unaenda na nini? Madhabahu unaenda na sacrifice yako kwa madhabahu, unaizungumzia yale sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huenda kwa madhabahu fulani kuchukua roho fulani. Unapata mtu ni msomi sana, ana degree, ana diploma, ana masters, lakini hana kitu wala hana maisha, kwa sababu hizo ni makaratasi. Roho ya masomo iliishia huko shuleni, kwa sababu kuna ule mtu alinyakua maisha yake anaitumikia. Ikiwa wewe ni msomi na una madhabahu mazuri, zidi kutumika ndani ya hiyo madhabahu, zidi kumtafuta Mungu kwenye hiyo madhabahu. Hata kama leo hii unatamani niwe baba yako wa kiroho, njoo na Mungu atakusaidia na atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sorry for that. So I want to pray. I want to pray now. Caroline, thank you so much. Apostle James, thank you so much. We say thank you. Esther, Kigori, hi too. May God bless you so much, Esther. Rita Augusta, thank you so much. Fabian, thank you.
Teresia Alexi, thank you. Selina, thank you. Jambo, thank you so much. Caroline Hamisi, Jesus, nakuvunja mguu kwa nini? I want to pray. I want to pray right now. I want to pray. I want to pray for you right now. Lucy, may God bless you so much, Lucy. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu hao ambao wamesikiliza kipindi hiki. Wabariki na uwatetee na uwalinde na damu ya Yesu Kristo.
Wewe unaweza kuosha vyombo. Kuja maisha wewe kwa ndani wewe.
Mfalme Yesu Kristo, ninakuhitaji mahali hapa. Bariki wanao, walinde na uwatakase na damu yako.
Kutandika nyumba wewe. Mtoto wapi?
Mfalme Yesu, kila mmoja aliyeunganika nami kwenye ibada hii, Mungu wa imani umbariki na umbariki na umbariki na umbariki.
Kwa nyumba. Mbaya sana.
Zaidi ya yote, Bwana Yesu, bariki kazi yao, bariki maisha yao, bariki ndoa zao, bariki hata huduma zao. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema na kibali ya siku ya leo. Ikiwa siku ya leo ni siku ya madaraka, Mfalme Yesu, kila mmoja Bwana akabarikiwe. Zaidi ya yote, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya huyu ndugu Brian. Amesema ya kwamba tukamwombee rais. Naachilia nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mfalme Yesu, Bwana Yesu, ukamlinde rais wa Kenya, ukamfunike na damu ya Yesu. Ondoa kila roho zote ndani yake isiyofaa, mupe hekima na maarifa. Shughulika kwa ajili ya Wakenya. Bwana Yesu, tenda maajabu na ishara katika jina la Yesu Kristo. Yeyote Yesu anayekuamini, Bwana Yesu kambariki na ukamuinue katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, kwa maana unatawala na kuwabariki in Jesus name. Amen. Amen. Thank you so much.
Kuja hapa. Kuja hapa ndani.
Matilda, thank you so much, Matilda. Thank you so much, Pushe Langelo. Felix Odhiambo, thank you so much, Felix. May God bless you so much.
Kuja hapa.
So, Debra, your time, thank you so much.
Kama unataka vitu. Kuna swali ndogo.
Okay. Mungu awabariki sana mahali mliko. Asanteni sana wote ambao mmekuwa nami kwenye ibada hii ambayo imepita. Mungu awabariki na awatende mema. So mahali popote mliko, unatamani kujua mahali kanisa liko ama unatamani kuja kanisani, kanisa liko hapa Mwindi Mweusi Supermarket, Mukuru kwa Njenga, Embakasi South. Inaitwa New Evangelical Ministry Prayer Center and Church. Tunaabudu Mungu mahali pale na tunamshukuru Mungu. So njoo kanisani, njoo kanisani, Mungu akuinue na akubariki. Labda kuna kitu Mungu anataka kutendea, njoo Mungu akutendee in Jesus name. Wale mnataka nambari yangu ya simu ni 0718 39 0819. Nambari ya simu ni 0718 39 0819. Nambari nyingine ni 0715 92 1252. Nambari ya pili ni 07 15 92 12 52. Utakaponipigia nitapokea ujumbe wako na nitakuombea na utaona mkono wa Mungu. Mungu awabariki, awabariki na awatende mema. Shalom. Shalom. May God bless you so much. I bless you seven times. I bless you. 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 Seven times I bless you. In Jesus' mighty name. Shalom. May God bless you. Amen.